Shalom, shalom mwana wa Mungu. Ninakusalimu sana kwa jina la Yesu. Imani yangu uko mzima wa afya kabisa. Nipende kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo, kwa ajili yako, kwa ajili yetu sote ambao Mungu ametupa nafasi na kutupa kibali tena siku ya leo tuendelee kujifunza katika mwendelezo wetu wa masomo ya Morning Power, na somo letu ni inuka, inuka, inuka. Na tumekuwa tukitafakari kwenye eneo la hofu, na leo nina imani tutamaliza hapo na tutaendelea kwenye hatua inayofuata ili tuweze kuona namna gani unaweza ukaanza ukainuka kuanza kile ambacho Mungu amekikusudia kukifanya. Leo nitamalizia kipengele cha mwisho na tutaangalia eneo la hofu ambalo linaweza likatusaidia sasa kuitazama hofu kwa upana na kuweza kuchukua hatua kwenye maeneo tofauti tofauti ambayo Mungu ametupa kuyafanyia kazi. Nataka ujifunze kitu kimoja siku hii ya leo. Nataka utambue kwamba tunaposema hofu, mwanadamu yoyote duniani hawezi kuishi bila hofu. Na ziko aina kuu mbili za hofu. Ipo hofu ya kipepo, yani hofu ya adui, na hofu ya Mungu. Ikumbuke kwamba eneo lolote ambalo umesimama kwenye nafasi au kwenye zamu, ili uweze kufanya vizuri lazima uwe na hofu. Kwa hiyo hofu ni controller nzuri ambayo inaweza ikakusaidia kuperform vizuri, lakini inategemeana sana na aina ya hofu ulionayo. Kwa hiyo mwanafunzi yoyote ambaye anafanya vizuri shuleni ni yule ambaye ana hofu ya kufeli. Kwa anajikuta anajibidisha katika kusoma na kufanya vizuri ili aweze kupata ile nafasi anayoitarajia. Sasa kuna hofu mbili kubwa ambazo hizo nimezizungumza hapo nyuma, na ndizo ambazo nataka leo tuziangalie. Na kitu ambacho nataka ukijue kwamba hofu inashindwa na hofu. Hofu inashindwa na hofu. Ili uweze kuishinda hofu ni lazima uwe na hofu. Unaweza ukasema, mwalimu, unasema nini hapa? Ninachotaka nikuambie kwamba ni lazima ndani yako uwekeze hofu ya Mungu ili uweze kuishinda hofu ya adui. Ikumbukwe kwamba Kristo alipokufa msalabani hakufa ili ndani yetu tuendelee kuwa na hofu. Alikufa ili aturejeshee ile hali ambayo Adamu baba yetu aliipoteza pale Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya pili kuanzia ule mstari wa 15, neno la Mungu linasema hivi: Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailinde na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mungu anapomuumba mwanadamu anampa na maagizo, anamwambia na kazi ya kuifanya kwamba utailima bustani, lakini wakati unailima bustani kuna mambo haya na haya lazima uyafanye. Sasa kinachoweza kumsaidia Adamu kumaintain haya maagizo aliyopewa ni hofu. Ni hofu. Kwa sababu hofu pekee ndiyo itakayomfanya akumbuke kila wakati nini Mungu alimwambia. Lakini kwa sababu Adamu alikosa hofu ya Mungu, akajikuta baada ya Hawa kumletea tunda na kumshawishi, Adamu akala. Na katika ufahamu wake akiwa anajua kabisa Hili ni katazo mbele za Mungu, lakini kwa sababu moyo wake ulikosa hofu ya Mungu, kuhofia kwamba nikifanya hivi, nikifanya hivi nitakuwa nimemkosea Mungu, akajikuta amekula. Kitendo cha Adamu kula tunda ambalo alikatazwa, hofu ikamuingia. Biblia inasema hivi, baada ya kula wakajiona wako uchi, wakachukua majani wakajificha. Nani anawachungulia? Nani anawaona? Hofu ya adui ikawaingia. Sasa kitu ambacho nataka utazame hapa, usifikiri mwanzo walikuwa wamevaa nguo, baada ya kula tunda nguo zikavuka. Hapana, hawa watu walikuwa uchi, na baada ya kula tunda wakajiona wako uchi. Kwa lugha rahisi, wakaviona walivyokuwa hawajaviona. Sasa before walijiona wakiwa uchi na hakuna aliyemshangaa mwenzake. Kwa nini? Ndani yao walikuwa wamejengwa katika misingi ya hofu ya Mungu, lakini walivyoruhusu kosa, hofu ya adui ikaingia. Na ni kawaida kabisa hofu ya adui na hofu ya Mungu havichangamani. Ndipo Adamu anaona yuko uchi. Na ukitaka kujua kwamba Adamu alikuwa amepungukiwa kiwango kikubwa cha hofu, ukisoma kwenye iko kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 11, neno la Mungu linasema hivi: akasema, ni nani aliyekuambia kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usile? Mungu anamuuliza. Angalia kitu ambacho Adamu anajibu. Adamu anasema hivi, Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Maagizo amepewa Adamu. Mungu aliyempa maagizo kwamba usile, anamuuliza, je, umekula hayo matunda? Adamu badala ya kusema ndiyo nimekula, unisamee, anasema hivi, ni huyo mwanamke uliyenipa, ni huyo mwanamke uliyenipa. Kwa nini? Hakufikiri moyoni mwake na kuhisi kwamba alilolifanya ni kosa. Hakujua kama Mungu amempa nafasi ya usimamizi. Mungu amempa maagizo yeye kama baba, yeye kama kiongozi. Lakini anakuja kuto kuonyesha hofu mbele za Mungu na kutupia lawama zote kwa nani? Kwa Eva. Na ndio maana unaona Mungu anapotoa hukumu, anawahukumu wote. Hello? Kwa hiyo hofu ya adui inakufanya utende mambo yasiyompendeza Mungu. Na ziko aina nyingi za hofu, lakini leo sitazizungumzia. Nitazungumzia hofu kwa ujumla wake. Manake kama ukiruhusu hofu kukaa ndani yako, hauwezi kumpendeza Mungu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ayubu ile sura ya 3 mstari wa 25, neno la Mungu linasema hivi: maana jambo hilo nilichalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijia. Manake nini? Adui mara zote huwa anatafuta namna ya kuweka hofu ndani yako ili aweze kupitisha jambo lake. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, anaanza kumwambia Eva maneno ya kumtia hofu na kumtamanisha ili kuiondoa ile hofu ya Mungu, ile hofu ya Mungu. Katika masomo yaliyopita tumesoma kile kitabu cha Mwanzo. Tunamwona Yusufu akijizuia mbele ya yule mke wa Potifa. Mke wa Potifa anamtamani Yusufu, lakini Yusufu kilichomsaidia ni kwa sababu Peleka hofu ya kumwogopa mke wa Potifa, kwamba yamkini asipofanya hivi atafukuzwa kazi, yamkini asipofanya hivi atamsingizia mambo mabaya, yamkini asipofanya hivi atakosa fursa anazozipata kwa Potifa. Alichoangalia, aliangalia hofu ya Mungu. Mungu anasemaje juu ya jambo hili? Mungu anasemaje juu ya hiki? Kwa ikamfanya aweze kuwa na nguvu ya kukataa kile ambacho mke wa Potifa anajaribu kukipitisha, kwa sababu ndani yake kulijaa na hofu ya Mungu. Adui anapotaka kupitisha jambo lake ni lazima aingize hofu ndani yako. Inafika mahali unaweza ukawa na fedha, alafu neno la Mungu linakuja na kuambia toa fungu la 10, lakini fedha hiyo ukiiangalia ni kama haitoshi kwenye mahitaji yako. Adui analeta hofu, anasema je, ukipunguza ukatoa fungu la 10, hii ya kujazia hapo utaipata wapi? Kumbuka mahitaji yako ni haya. Kwa kinachotokea, ile hofu ambayo adui anakuwekea, unajikuta ile hela na fungu la 10 yake unaipeleka kwenye matatizo. Manake adui amekushinda kwa kukuwekea hofu, na unapoipokea hofu ya adui, manake umemtii adui kile anachokisema. Umemsikiliza adui na kutii kile anachokisema. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Nyakati wa Kwanza ile sura ya 16 kwa ule mstari mmoja wa 30, neno la Mungu linasema hivi: tetemekeni mbele zake nchi yote, naam ulimwengu umedhibitika usitikisike. Nini maana yake? Mungu anataka tuwekeze hofu kubwa kwa kumhofia yeye. Kati ya vitu ambavyo anatakiwa uviogope na kuvitetemekea ni kwamba haujafanya kile ambacho Mungu amekuagiza ufanye. Haujatoa vile ambavyo Mungu anatamani utoe. Haujasimama kwenye nafasi ambayo Mungu anatamani usimame. Kwa sababu unaposhindwa kusimama kwenye kusudi la Mungu, automatically unakuwa unajitoa kupokea baraka zako, kuishi yale maisha ambayo Mungu amewaahidi watoto wake. Mungu hataki watoto wake wawe ombaomba. Amesema mtakopesha, hamtakopa. Lakini ukiangalia vizazi vya sasa vya watakatifu, ndio tunaoongoza kuwa na madeni, ndio tunaoongoza kuwa na mikopo. Tunasema mfumo wa serikali au mfumo wa nchi sasa hivi ndio uko hivyo, bila kukopa au survive. Mtu ana madeni paka basi. Why? Lakini ahadi ya Mungu ni kwamba mtakopesha, hamtakopa. Nini Mungu anataka kusema? Anataka kusema tukae kwenye nafasi, tukae kwenye nafasi zetu, tuachane na hofu ya adui. Ukiangalia Biblia yako kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 28, neno la Mungu linasema kitu cha ajabu sana hapa. Anasema msiogope wale wauao mwili, lakini hawawezi kuua roho. Afadhali mwogopeni yeye awezaye kuiangamiza roho na mwili katika jehanamu. Tunamuona Kristo hapa anaelezea juu ya kutengeneza hofu ya Mungu. Ndio maana ukisoma katika Biblia utakuta neno usiogope limeandikwa takriban mara 365. Lakini ukifuatilia katika mihula ya siku za kawaida, na sisi kwa mwaka tuna mzunguko wa siku takriban 365. Maana yake nini? Mungu kila siku anakuambia usiogope. Every day anakuambia usiogope. Anakuambia usiwekeze hofu kwenye maisha yako kwa habari ya adui. Wekeza hofu kwa habari ya Mungu. Maana kadiri unavyoongeza hofu mbele za Mungu, ndivyo unavyoishi kwa kumpendeza Mungu. Lakini kwa sababu hofu imeondoka, unamkuta mtu anaweza akafanya zinaa na akasimama madhabahuni. Anaweza akasema uongo na akachukulia poa tu. Anaweza akafanya hiki na akachukulia poa tu. Kwa nini? Hofu ya Mungu haipo. Hofu ya Mungu haipo. Kwa kitu ambacho natamani tuondoke nacho siku ya leo, ili uweze kuishinda hofu ya adui, ni lazima ufahamu neno la Mungu, Uwe na ufahamu mkubwa juu ya neno la Mungu linasema nini. Neno la Mungu lina upana mkubwa sana, linazungumza kila eneo ulilopo. Unataka kusaini mkataba? Je, mkataba huo una faida gani kwa taifa? Una manufaa gani kwenye ofisi yako? Je, hakuna watu wanaoumia? Lazima uwe unapima juu ya kila maamuzi unayotaka kuyachukua. Mungu anataka kusema nini? Unapoitanguliza hofu ya Mungu kwenye kila hatua unayoichukua, kumbuka wewe utabaki kuwa salama na ndivyo utakavyoufikia ukuu wa ajabu ambao Mungu amekukusudia. Haleluya, haleluya. Natamani mtu mmoja apokee ujumbe huu na aanze kuchukua hatua. Siku ya kesho tutaendelea na kujifunza unawezaje kuanza kuinuka. Nini ufanye ili uweze kuanza kuinuka? Tutaanza kujifunza siku ya kesho. Lakini hebu tumuombe Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Labda unatambua kuna mambo kadha wa kadha umeyafanya kwa sababu ulikosa hofu ya Mungu. Kuna hatua kadha wa kadha ulikosea kwa sababu ya kukosa hofu ya Mungu. Nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana unirehemu. Nirehemu, nitakase, nianze upya. Nisaidie nisimame kwenye zamu na kusudi ambalo Mungu umenipelekea. Mungu mwenye nguvu, Simba wa kabila la Yuda, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye umempa nafasi kusikia ujumbe huu. Yamkini kuna mahali tulianguka tukakukosea kwa sababu ya hofu zetu. Tulishindwa kuisimamia imani kwa sababu ya hofu. Tukaruhusu adui akatesa familia zetu, akatutesa sisi wenyewe, tukapoteza fursa kwa sababu ya hofu zilizopo ndani yetu. Bwana, tunaomba rehema na toba, ututakase, utuoshe, turehemu e Bwana, tukapate kujua ya kwamba wewe ni mwingi wa rehema na umetupeleka kuwa majasiri kusimama e Bwana kama watoto wako. Tusaidie Roho Mtakatifu, tutakase mioyo yetu, turehemu, tuoshe kwa damu yako ya thamani. Zaidi ya yote e Bwana, tusaidie kusimama kwenye zamu, tukumbushe neno lako linasema nini katika fahamu zetu. Tupe kutembea na hofu yako, tupe kujua ya kwamba wewe ni Mungu unayetupenda, maana wewe ndiwe Mungu uliyetuumba na unatujua nini tunahitaji. Tusaidie kuwa wavumilivu, tusaidie kuwa wenye juhudi ya kukutafuta wewe na kukuishia na kuyaishi makusudi yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi nikushukuru sana wewe ambaye umetenga muda wako kujifunza na kufuatilia somo hili. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usisahau kushare na rafiki yako, ndugu yako. Ukisikia ujumbe huu utakuwa baraka kwake, share naye. Na siku ya kesho tutaendelea na tutaangalia namna gani unaweza kuanza kuinuka kwenye nafasi ambayo Mungu ametupa. Ulikuwa na mimi Mwalimu Best Mwingira. Mungu akubariki sana. Be blessed. I see you.